Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tupungiane mkono namna hii. Amina. Nimefurahi sana kuliona kanisa tena kwa mara nyingine nikiwa hai. Manake Mungu amenipa second chance kwa kweli, na ninaona nina deni na Mungu kwa sababu mimi ni nani niwe hai leo. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji, mchungaji Ima na mchungaji Pastor Shukuru. Kwa kweli hawa watumishi na waheshimu sana sana. Na niombe kanisa, kama hujajua kama una nini mahali hapa, ufahamu. Kwa kweli naomba ufahamu hilo, na kama unaweza kuwatii na kuwasikiliza, endelea kuwasikiliza. Kuna hazina kubwa ndani ya watumishi hao. Kwa sababu wakati nakutana nao ilikuwa mwaka juzi, nilikuwa nimechanganyikiwa, sielewi nielekee wapi, sioni ramani kabisa. Lakini hivyo kutana nao mara ya kwanza kabisa, Pastor Ima kaniambia, mama, na kuona ulienda mbali, ulienda Nigeria, na kweli nilienda kwa TB Joshua. Akaona sijamwambia, mama, naona ulizaa kwa operation 3, ndio, watoto ndio. Akaambia, Mungu wako mama atakutokea katika hali ya chini usiyoidhania, katika mazingira ya hali ya chini kabisa. Huku unakoenda unakofikiria. Akanipa mfano wa Elia, kwamba Elia Mungu alivyosema ongee naye, aliposikia ngurumo manini akajua hapa ndo Mungu yumo, kumbe hayumo. Mungu akaja sijui nini, hayumo. Kwenye hali ya utulivu kabisa sio dhania, ndo Mungu akaongea naye. Ndo akaniambia, na wewe Mungu atakutokea kwa wakati kama hivyo ilivyokuwa kwa Elia. Kwa hiyo kuanzia ile mwaka juzi nikawa na watumishi, tukaenda milimani. Nimepanda milima mara mbili kwa shida. Nikipanda nasikia kufa sio kufa, maana nazibwa shingoni, hewa siwezi kupumua, lakini Mungu akananitia nguvu. Watumishi wananitia nguvu, lakini Mungu hakuacha kusema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilipata ramani ya maisha yangu mahali hapa. Ramani ya hatima yangu nilipata. Mungu akaachilia ramani kwa watumishi wa Mungu. Hii kwenda India jamani ni maagizo ya Mungu. Alisema kabisa utaenda India na utafanyia operation zaidi ya 2 na utatoka salama na utasimama kama hivi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo, najua leo Mungu kasema na sisi. Amini. Endelea kuomba. Kila mtu atapokea kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepokea, nilikuwa kwenye mtihani mgumu. Operation hii ya tumboni kwa ya 4. Kwa sababu watoto wote nimewazaa kwa operation. Sasa nikawa nawaza shingoni inakuwaje. Ndio maana kule ICU kwa kweli ilikuwa ngumu, masaa mengi, lakini kwa sababu Mungu ameachilia neema yake na Mungu ameachilia waombaji juu yangu, nikaingia na nikatoka salama, na hivyo unavyoniona ndivyo hivi. Kwa kweli Mungu awabariki sana watumishi wa mahali hapa. Mungu awazidishie. Hatujui kuongea vizuri, lakini Mungu wa mbinguni aliyewachagua ape maisha marefu na akutane na haja ya watumishi wa mahali hapa kabisa mioyo yao. Asante pia kwa kanisa, najua mmeomba sana kwa ajili yangu. Asante kwa wamama, nilikuwa nasikia wakikesha wamama usiku wananikumbuka, mkumbuke Mama Peter. Nilipata hata message nikiwa kule India, wanasema tuko na wewe, na napata mistari, tunaendelea kuomba. Kwa kweli wamama, Mungu awabariki sana. Endeleeni kuwaombea na wamama wengine. Fanyeni hivyo, mtalipwa na Mungu, si mwanadamu. Hapana. Hatuna sisi cha kufanya wala cha kumlipa mtu. Anayetulipa tunapotenda yoyote vile ni Mungu wa mbinguni. Amina. Kwa kweli kanisa, tukisema tutasema mengi, lakini Mungu ametutendea maajabu. Hata tumeenda wakati wa corona, nikanahofia mume wangu itakuwaje, itakuwaje, lakini Mungu akainua kijana mmoja akatutia nguvu sana, akasema nendeni, kuna usalama. Tukaingia, Salama, tukakaa mwezi mmoja na nusu salama, tukatoka tuna corona. Hiyo ni nini? Cha ajabu zaidi walichoshangaa madaktari wa kule ni vile nina uvimbe miaka mingi tumboni, shingoni, lakini hakuna nini, kansa. Yaani ilikuwa maajabu, maana kuna mwenzangu alitoka Nigeria, goita ilikuwa na miezi 8 lakini tayari ina kansa. Mfikiria. Lakini nikasema hii ni nini? Ni kwa sababu ya kuwa ndani ya Yesu na kuhifadhiwa katika neema ile. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Yesu, nje na Yesu kuna matatizo makubwa sana. Usikubali kuwa nje na Yesu. Usikubali mtu asikudanganye, huko hakuna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani ya Yesu. Una matatizo, huna matatizo, matatizo ni sehemu ya wewe kusogea zaidi. Hata kama huna matatizo, mng'ang'anie Yesu. Useme hivi, leo sijapata, kesho nitapata. Na haya matatizo si sababu ya kumwacha Bwana Yesu. Jaribu kutoka nje ya Yesu uone. Ulinganishe kuwa ndani ya Yesu na nje ya Yesu. Uone. Huko nje mbwa mwitu wakali na viharibifu vimejaa. Ndio maana nilitembea na uvimbe zaidi ya miaka 10 na sijadhurika, sijawa na kansa. Madaktari wanashangaa maana ilikuwa zaidi ya nusu kilo shingoni mwangu, lakini haina kansa. Muujiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu awabariki. Awabariki mno. Endeleeni kuombea na watu wengine, wachungaji endelea kuombea na wengine. Zaidi pia nimshukuru mume wangu kwenye madhabahu hii kwa kweli. Amekuwa karibu yangu sana. Yaani kwa kweli mume wangu, Mungu akubariki sana. Yaani unapokuwa unaumwa, una shida, alafu kuna mtu karibu yako kama mume au mke, uponyaji ule unaenda haraka sana. Inakuwa yani unajisikia vizuri mno. Vizuri mno. Na nishauri wanaume na wanawake walioko mahali hapa, mwenzio akiwa na shida, mjaribu kuwa karibu naye, mtie moyo. Hata kama hujui kuomba, ile uwepo wako tu unatosha yeye kujisikia amani na furaha na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nishukuru pia kwa watoto walipata shida lakini walikaa na Mungu akaniombea. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Sina zaidi ya haya zaidi jamani, tuendelee kuombeana uzima na tuendelee kumtumikia Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi niliosimama hapa mbele yenu naitwa Peter Karumba, ni mume wa Yusne Peter.
Yes.
Na yote hayo ni kwa sababu ya maombi yenu. Nawashukuruni sana kwa niaba ya familia. Muendelee kuombea na wengine, lakini nawaombea msipate magonjwa, muwe wazima. Ila yakikutokea, omba kanisa likusaidie kuomba. Mungu anasikia na anatenda. Yangu ni hayo tu.